Mwambie afisa elimu, mbunge amefika hapa. La kwanza anaendelea kuipongeza na kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii. Kwa niaba ya wananchi hao anamwambia asante sana. Lakini la pili, shule hii ifunguliwe, wanafunzi waje kuanza kusoma hapa, kuwapunguzia kero watoto hawa wadogo kusoma mbali. Lakini la tatu, wananchi tushirikiane. Wakati serikali ina mradi mkubwa wa maji wa bilioni 25 ambao utahakikisha shule hii nayo inapata maji safi na salama ya DAWASA. Kwa sasa tuendelee kupata maji kwa ndugu zetu hawa wanaosupply maji kwenye maeneo haya. Na gharama ya maji hakuna wa kuibeba zaidi ya wananchi sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana michango ya maji, kamati ya shule iundwe kama alivyokuambia Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa mtaa, tuhakikishe tunaunda kamati ya watu, sisi tunafahamiana huku ndani. Mimi tu peke yangu hapa ndo mgeni, wote mnafahamiana, uongo kweli? Tuunde kamati ya watu naamini hawa watasimamia shule yetu vizuri. Hawa watasimamia taaluma ya watoto wetu vizuri. Sasa hiyo kamati iratibu michango, tuchangie maji, na mimi nitaleta tenki la lita 10,000 kwa ajili ya kuhifadhia maji. Lakini naamini kwa sababu watoto wapo tayari, shule imejengwa tayari, madawati yapo, walimu tayari wapo, mwalimu mkuu upo, watoto waje hapa mara moja waanze kusoma. Mimi naamini ile nia ya serikali ya kujenga shule hii itatimizwa watoto wakija hapa. Afu yale mengine madogo madogo tutayafanya wakati tupo hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.